Wote mimi pamoja na wewe tunafahamu kwamba tayari ile draw ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa kule ambako wenyewe wanasema kwa wakubwa tayari imekwisha kupangwa hiyo jana, na kila mmoja anafahamu anakwenda kukutana na nani katika michuano ambayo inataraji kuanza mwezi Februari mwaka 2023. Klabu bingwa mnyama Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo, Dar es Salaam, ambako ndiko panapopatikana makao makuu yake. Wenyewe wataumana dhidi ya Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco, lakini vivyo hivyo watakutana pia na Horoya kutoka Guinea pamoja na Vipers ya kule nchini Uganda. Safari yao hiyo itawahitaji kushika aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili ili kuhakikisha wanasonga kwenye robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na ISSA AZAM. Yeye ni shabiki lialia kindakindaki wa Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni. Ameapokeaje makundi hususan kundi lao, kundi C, kundi C ambalo wapo wao pamoja na Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers wanakwenda kuumana katika mbilinge mbilinge zinazotaraji kuanza mwezi Februari hapo mwakani. E bana Issa, vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Allah.
Sasa
Kundi la kiume, kundi dume, na swala la kusema kundi gumu haijaanza leo kwa Simba.
kundi dume. Siku nyingi wanazungumza hivyo.
Duniani kote, East Africa, Dar es Salaam, Tanzania, muulize mtu yoyote anajua ukubwa wa Simba.
Sasa kubwa mnyama.
Nasemaje? Muulize mtu yoyote anajua ukubwa wa Simba.
Sasa wala haujifichi.
Wala huna haja ya kumpa ushahidi, si uongee sana utoe povu. Muulize mtu yoyote anajua ukubwa wa Simba.
Sasa
Swala Simba si kundi gumu itaishia kati, si Simba haijaanza leo. Na ndo maana ndo club bingwa. Tuheshimiane jamani.
bara la Afrika.
Tuheshimiane jamani. Hii ni club bingwa.
Sasa
Wewe ulikuwa shirikisho sio wapi huko?
mzungumzi naye
Ndo hazi yako, ndo ukubwa wako.
hampikiki chungu kimoja.
Mambo ya kutaka kujitumua tumua nyumbani baba ni mmoja tu. Hata kama anatoa kubwa wengi, ndevu nyingi, lakini ile nyumba ni ya mzee fulani.
Baba ni mmoja basi.
Ile nyumba ni ya mzee Simba. Ndo baba pale ndani. Kwa hiyo hii kuwa sisi kuwapiga wakubwa wakubwa haijaanza leo. Sisi kupangiwa watu wagumu haijaanza leo.
Wamekuja wakubwa zaidi ya hawa.
Sisi Raja Casablanca ni nani mbele ya Simba?
Raja huyu. Raja huyu
Vipers ni nani mbele ya Simba? Sisi bana kuwapiga wakubwa ndo starehe yetu sisi.
amezoea ndio burudani yenu.
Sasa unakuja Simba afu unadili na watu wadogo wadogo.
Na una huyu Raja Casablanca watu ndio kama wanamtolea jicho hivyo pale.
Na itakuwa ni heshima kubwa.
Sasa
Kwa sababu ni wa Morocco na wa Morocco sasa wana heshima kubwa. Na si kuwapiga watu wameona heshima ndio vizuri sasa.
ni heshima kwenda kwenye nchi ambayo
Hapa katikati kuna kibaadhi ya kikundi fulani cha wahuni waandishi wa habari wanataka eti hapa Tanzania waichafue Simba.
hapa we
Simba shehe haichafuriki.
kisa
Simba ina watu timamu, wenye akili timamu, wanaopenda mpira kwa fedha zao, sio bure.
Sasa
Kuna baadhi ya klabu inaingia uwanjani bure, yani hawajai paka waambiwe bure, kuna keki ndio unaona uwanjani.
tutakata keki,
Afu ni bure.
kuna sherehe.
Lakini sisi Simba ndio klabu ambayo watu wakuja uwanjani kwa pesa zao.
Sasa
Sasa huwezi wewe mwandishi wa habari kuna kiti mama unasema Mohamed Dewji Mo.
gula mabasi sasa naye sasa
Mohamed Dewji Mo ambao ukiingia Google ndo tajiri namba 1. Ujue Google ni mzungu. Ukikosea spelling yoyote kwenye Instagram au YouTube inakwambia umekosea, sio wewe. Ukiandika tajiri namba 1 Tanzania inakuandikia Mohamed Dewji Mo.
na picha yake inakuja,
Picha de.
utachagua usome maandishi uangalie picha.
Sasa sisi Simba ni nani? Sisi ni nani bro? Kwa bahati haipata Simba. Lakini kwenye upande wa wawekezaji na Issa, Niwaambie watu leo, mfuate mtu upande wa pili kamuulize.
Upande wa pili upi sasa?
Si hawa wanajiita Yanga?
Klabu nyingine.
Kamuulize. Wanahisa ngapi na mfadhili wao.
Wale si bado hawajaanza kuuza hisa wale.
Niko pale.
Wale bado hawajaanza.
Sasa leo unasema Mo hana B20. Alafu wewe mwandishi wa habari huyo ambaye kasomea habari.
Linazungumzwa sana hilo.
Sasa sio ni wa mchongo au ni mzima kichwani, anasema Mo hajaweka B20. Ila huyo mwandishi wa habari anaandika Mo auza hisa. Yaani Mo hana B20. Alafu tena Mo Sasa hizo hisa amezinunuaje?
anaziuza.
Au Juma na Isa. Yaani hapo tuweke sawa hapa. Unasema Mo hana bilioni 20.
Sawa sawa.
Lakini wewe unasema tena Mo auza
hisa. Yaani
Sasa hapa mimi sitakuelewa waandishi wa habari hapa.
Ngoja kwanza Isa, ngoja kwanza. Inavyozungumzwa kwamba Bwana Mohamed
Tajiri. Malizia hapo.
Tajiri Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji.
Mo.
Sawa.
Na za ndani kabisa. Familia yao yote ni Simba. Endelea.
Sawa. Inaonekana kwamba aliwekeza. Na kiuwekezaji manake automatically tayari ana hisa zile 49 kwa mujibu wa katiba ya Simba.
So,
na ikatokea kwamba hundi aloitoa pale kwamba ameonyesha
Mo ana 51.
Si sheria badilika, karudi huko kwenye 49, wanachama wanachukua 51.
Nisikilize. Mo ana 51.
Zile 51. Za kwake.
Sisi ndio 49.
Nyinyi ndio 49. Yeye ndio yuko stop.
Baya hilo. Hilo baya.
So baya. Halina ubaya wote kwa sababu si ana hela.
Tunampa simu 51 baya hilo.
Ana hela. Yeye ana hela.
Niambie.
Wanasema ile hundi.
Niambie.
Hajaingiza mzigo.
Niambie. Ndugu yetu kule upande wa pili. Ana hisa ngapi?
Hawajaanza kuuza hisa.
Za ndani nakupa za ndani.
Niambie.
Mpaka sasa hivi. Pesa wanaodaiwa Yanga.
Na nani?
Na GSM. Pesa wanaodaiwa.
Wanaodai.
Anawadai. Sababu kila Akitoa jezi anaandika.
nini?
Akitoa juisi anaandika.
Sisi nalipana zile.
Hawana maandishi. Hawana maandishi ya ukubaliano kwamba una hisa au umewekeza. Yeye ni mdhamini tu wa logo. Lakini mdhamini wa logo kaenda kupewa majukumu ya kutoa mishahara. Kwa anaandika.
Na mishahara analipa yeye.
Anaandika. Kwa siku wana Yanga wakichukia kitaumana pale. Niko hapa.
Yeye anakuja na notebook yake.
Jamani, wanasheria wangu hawa hapa.
Mzigo wangu hapa.
Nakupa za ndani. Mishahara ya Yanga nakupa za ndani. Mishahara ya Yanga kwa mwezi ni milioni 300.
Milioni 300.
Ile timu yote.
Wachezaji hao na benchi la ufundi.
Nauli za zile za ndege. Mchezaji mmoja go and return wangu 500,000. Andika wewe.
Daraja gani hilo?
Ya kawaida tu ile loko.
So hamna economy wala business.
Yaani inakuwa kule kawaida kule.
Mpataye.
Kule. Sasa baada ya hapo kuna mambo ya maji na umeme. Sawa. Hii kwa mwezi kwa milioni na nusu mpaka milioni 3.
Sawa.
Bwana andika. Sawa. Na hata Senzo pale alihoji mikataba hii inayoingia Yanga, pesa ziko wapi? Mbona ofisi imefunguliwa kule kwenu GSM vipi? Mbona mnatupiga sisi wana Yanga? Mnatuvuruga jamani. Sisi tuna akili timamu ujue. Tutufanyie hivyo. Mbona zetu Simba wana akili kubwa? Sasa kosa la watu ambao wanamchukia Barbara, sio mwenye akili nyingi. Tuje hapa nikuchane leo. Barbara ni msomi.
Sawa sawa.
Barbara ameajiriwa na Simba na bodi ya Simba. Tufanye kazi kiuweledi.
Sawa sawa.
Na Barbara hakutakiwa kujua Kiswahili.
Haikuwa na lazima.
Kwa sababu hizi timu kubwa ukifanya kazi lazima uongee lugha tu ili usipate umbea wala udaku.
Ili wale Waswahili wengi
Ishia kule.
Mambo ya sijui na babu yangu sijui na kuku, utaongea huko na watu huko kina ISSA AZAM huko utachangachangia hela huko hapo.
Yaani wale Waswahili wakija hata waishie kwa Ahmed Ally huko kwa msemaji basi.
Huko Waishie huko. Sasa Barbara alitia dili mchanga la GSM kuvaa nembo, si kuvaa nembo timu nzima.
Ile alivyokuja mdhamini mwenza wa ligi ile.
Mzamini Satani. Barbara akaomba mkataba.
Nimuone.
Mbona si msomi? Shehe, ukikosa akili ya kuzaliwa na hujasoma basi wewe ni poyoyo.
Kosa vitu vingi dunia.
Sasa ndugu yangu bana, mwanamke, mimi sawa mwanamke sawa. Ndio ni mkataba. Barbara ana kaida yake akiwa anasoma mkataba, huu mkono anaegemeaga huku paka. Afu sana akili.
Ndio anakaage.
Anapitia mkataba kule. Alafu hana haraka. Alafu huwezi kuwa kiongozi mkubwa kama una njaa.
Sasa
Familia yao ina hela na hela.
ana hela kazi.
Sasa anafanya kazi kwa uweledi. Mwenyezi Mungu amjalie sana Barbara.
Amina.
Tuko tunavaa GSM. Tunajichanganya Simba.
Robot kidogo tu.
Yaani hapa sio sasa hivi hapa. Ungeona hapa.
Aja.
Bila kulipwa. Mdhamini mwenza kutoka TFF.
Bila kulipwa vipi na kati mkataba ulikuwa unaingia TFF ule?
Tulia hapo. Barbara akasema huu mkataba kwa ulivyokaa mkataba huu na sisi Simba na ukubwa wetu hatuwezi, haiwezekani. Ikawa zengwe hapo.
Sasa shida ilikuwa nini? Hela ndogo au kwa sababu tu ni GSM?
Hakuna kitu, hakuna si kupitia kule.
Wapi?
Kule. Kwa wakubwa, kupitia Karume kule kwa wakubwa inabidi uvae.
Karume.
Ni nani wa kupinga?
Ruti ya Karume nyewe ndo mkaa mwitake.
Ni nani wa kupinga Ruta Karume? Binti, dada, msomi alibeba wana Simba. Mwana Simba yoyote popote ulipo, muombe dua Barbara. Nakupa hiyo.
Kokote aendako.
Popote aendapo, Mungu amjalie. Popote aendapo. Na Barbara hajaacha kazi.
We.
Barbara hajaacha.
Nikuulize hilo la kujiuzuru.
Barbara hajaacha kazi. Barbara kazi yake ameitia kwenye enga. Kwamba bodi inayoingia mpya, bodi iliyoingia mpya kwenye uchaguzi mpya unaofanyika wataamua tuendelee au
Amelala asubuhi akichukua enka yake. Tusiende.
si msomi yule kwamba hawaforce, hii ni bodi. Baba ni sio ambaye ameteuliwa na bodi, mwajiriwa kama mwajiriwa wengine, kama Mediali.
Ni mwajiriwa kama mwajiriwa wengine, kama Ahmed Ally. Sawa sawa.
Sasa kaambiwa leo Mediali, maana leo kaongea Mediali sisi anatuchelewesha.
Sawa sawa.
Kaongea Mediali iko vizuri. Kwa bodi naamua.
Sawa sawa.
Sisi ndio, sisi sio waajiriwa, sisi ni mashabiki. Utake usitake tuko na wewe.
Tunakuchagua.
Na she mpira unauma. Nadhani umeona kule basi la Nigeria, umeona basi la Brazil linapigwa mawe.
Sasa
Ronaldo kaenda kuhojiwa, kachukua mic ameitupa. She mpira unauma. Matokeo ya mpira walikosea tu.
wake makali
Matokeo ya mpira ni kushinda tu.
kushinda.
Hii kudraw, kufungwa hii.
Kwingine maumivu sio matokeo
Hii itokee sana. Matokeo ya mpira. Hamna mtu yoyote anayesajili
ili afungwe.
ili afungwe, hakuna.
Sasa
Kwa sisi wana Simba tuungane. Mohamed Dewji Mo ni mwekezaji mwenye hisa Simba. Na tunamuomba Mo, tuko chini ya miguu yako Mo. Ndugu yangu, usije ukaona mitandao hiyo waandishi wa habari wa mchongo ukachukia ukatuacha baba. Tutaathirika.
hivi mtaadhirika akiondoka eh?
Hey, muondoke. Tutaathirika wewe. Hivi unajua mishahara ya Simba?
Wewe umesema wenzenu wale kwa mwezi 300.
Simba kwa mwezi, Simba kwa mwezi. Kwa sababu wanachukua pale mishahara mingi ni wengi. Ni bilioni 5 na upuuzi.
B5 kwa mwezi.
5 kwa mwezi. Simba.
Wewe sawa.
Simba, Simba hatari wewe.
Mnyama.
Matumizi ya Simba ya Wi-Fi. Wi-Fi mambo wajua kina chama wala kule wenzetu wanatumia mafeni. Simba ni full AC.
Avikitauni wanatumia?
Chama huwezi kumlaza kwenye feni.
Avikitauni wanatumia?
AC nani mafeni haya. Mauno tu. Simba wanatumia full AC.
Kosa tuwaambie sisi Mohamed Dewji Mo kuanzia kitukuu chake mpaka familia yake yote ni Simba. Wale Simba ni starehe yao, Simba ni maisha yao. Simba kuwa Simba Mo ndo nasikia raha. Kwa tuwaombe waandishi habari wa mchongo wasimusi tajiri yetu, kawekeza sana. Usioni Simba klabu bingwa, klabu bingwa, ukafikiri kama una dukani unanunua notebook.
Ukitaja klabu bingwa kuna watu wananuna.
Hakuna mtu yoyote Tanzania asijue ubora wa Simba.
Klabu bingwa.
Nakwambiaje? Kama una uwezo kawahoji watu wa soka, kawahoji wana michezo wote. Hakuna mwana michezo anayejua mpira asijue ubora wa Simba. Niko pale.
Nimeona jana Eric Kumwembe baada ya makundi akatweet akasema, akaandika kwamba mnyama anavuka lakini kanuni ile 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 kama pai 22 ya 7 kwa Mkapa toki mtu.
Nakwambiaje, sisi kwa Mkapa pointi 9 zipo. Lakini sasa hivi tunataka pointi zaidi ya 9. Tuna ukubwa mkubwa. Unajua upande Manzoki, ukufili kushuka chini hapa Chama.
Kikosi cha Simba hicho?
Hapa kati kuna mtu anaitwa Kanuti Mtimkavu.
Putin.
Sawa. Huku pembeni na mtu mmoja ambaye umuone klabu wala umuone wapi, Shabalala.
Zimbwe.
Mwili modo kakauka. Bwana, pembeni huku kuna mtu mmoja, yeye mtu ana masiala. Yeye ana friend match, ana sio nini, ana bonanza. Shomari Kapombe. Huyo hatari huyo.
Fullback ya kulia.
Hapa kati. Hapa. Mzamiri. Sasa hivi kakonda.
Kingo Punda.
Kakonda kapungua, yani yule mgunda anakuja kutukulia watu.
Matizi ya Mgunda hayo.
Mgunda ya kutukulia mtoto. Kuna ule mgunda, kuna ule mwalimu wa viungo.
Wa viungo lalokuja yule.
Wana Simba jamani. Simba agiza soda juisi, mimi nitalipa hapo ulipo.
Ala.